Mtu mmoja mwanaume mwenye umri wa miaka 25, Mhaya, Mkristo wa kanisa la Katoliki, aliingia ndani ya kanisa usiku wa tarehe 26 mwezi wa pili majira ya saa 8 na dakika 8:30 usiku, ambapo aliingia kwa kutumia ngumi. Alivunja kioo cha kanisa kwa kutumia ngumi, ambapo baada ya kupasua kioo hicho cha kanisa aliingia kanisani, na alipofika kanisani alifanya uharibifu mkubwa wa vitu mbalimbali ikiwemo tebanakulo na taa yake, microphone, stendi za mishumaa, kitabu cha masomo ya misa, nguo na vitambaa, mito ya viti vya askofu, msalaba wa maandamano, sanamu ya Bikira Maria, jaba la maji za kunawia, lakini jaba pia la maji ambayo lilikuwa na maji ya baraka. Pia alivunja vioo vya madirisha na pia alivunja kioo cha chumba cha maungamo pamoja na kiti cha maungamo, mishumaa, control box la CCTV camera alipanda juu na kulibomoa, lakini pia alivunja CCTV camera na kuingia hadi vyooni na kuvunja feni ambayo linatumiwa na baba askofu. Kwa ujumla uharibifu aliofanya ni mkubwa sana. Baada ya tukio hilo kuripotiwa, uchunguzi, mtuhumiwa amekamatwa na alikuwa katika hali kubwa ya kilevi, lakini kutokana na zile nguvu alizozitumia kufanya uvunjaji, pia yeye mwenyewe alijeruhiwa, lakini alipelekwa hospitali na kupatiwa matibabu, anaendelea vizuri, ambapo katika mahojiano ameeleza kwamba hakuwa na nia yoyote isipokuwa ni kilevi ndio kilichompelekea kufanya tukio lile, na alieleza historia yake kuanzia saa 2 alivyokwenda kunywa pombe katika baa inayoitwa Meeting Point, ambapo alikuwa na wenzake watatu, lakini usiku huo wa saa 7 alipoondoka hapo Meeting Point akiwa na hao wenzake, alienda kwenye nyumba ya mmoja wa hao wenzake ambapo hakuwa tayari kukaa hapo, na akaenda kwa nyumba ya pili ambayo iko maeneo ya karibu kabisa na eneo la kanisa, ambapo hapo napo alifanya furugu kubwa, na alipoanza kusababisha uharibifu akatoka, ndio hapo akaingia kwenye hilo kanisa na kufanya tukio hilo. Ni kubwa sana na limezua taharuki kwa jamii, hasa kwa kanisa Katoliki, kwa sababu kuna vitu vingi vinavyoendelea duniani ambavyo aidha kati ya kanisa na kanisa au hawa wanaharakati mbalimbali na kanisa. Kwa hiyo jeshi kama jeshi na Tanzania kwa ujumla lilistua. Lakini baada ya uchunguzi wa awali inaonyesha kabisa ni mtuhumiwa kwa nafsi yake na ana kitu cha kwake ambacho bado tunaendelea na uchunguzi tujue exactly ni nini kilimpelekea kufanya tukio hilo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuiomba jamii kwanza kutolihusisha tukio hili moja kwa moja na labda kanisa kuwa na mgogoro na taasisi au kanisa lingine au dini nyingine. Ni mtu mmoja ambaye amefanya jambo hili, na mpaka sasa taarifa tulizonazo kulingana na uchunguzi uliopo wa awali unaonyesha ni yeye kama yeye na kanisa. Ni nini sasa exactly yeye na kanisa, ndio uchunguzi unavyoendelea, tutakuja kubaini nini hasa kilichompelekea kufanya tukio hili.